Wakati mwingi utapata kwenye mtihani unaulizwa kuhusu dhima ya fasihi. Dhima ya fasihi ni umuhimu. Unaelewa? Umuhimu, ukiulizwa madhumuni, faida za fasihi ndizo hizi hizi tu. Kwa hivyo kwanza fasihi na majukumu yapi katika jamii? Na ukipata wakati mwingi tukizungumzia hata majukumu ya nyimbo, tuzungumzie majukumu ya vitendawili, yatakuwa ni yale yale tu, utageuza. Utageuza ili yatumike katika kitu ambacho unazungumzia. Utapata fasihi wakati tumegawanya fasihi katika makundi mawili na tunaangalia zile tanzu zake. Umuhimu ni huu huu, haubadiliki. Unabadilisha tu kulingana kama ni wimbo unageuza. Iwapo ni vitendawili unafanya nini? Unageuza. Vivyo hivyo ndio inapaswa kuwa. Kwa mfano umeambiwa pale kwanza, dhima ya kwanza ni kitambulisho cha jamii. Yaani tunaweza kuwa fasihi uchora mazingira ya binadamu. Yaani hapo inaonyesha kuwa ukiangalia wimbo huu unaweza jua umetoka jamii gani. Kulingana na vile jinsi ambavyo utaimbwa, si ndio? Utapata ile maudhui labda yanazungumzia mambo ya ufuo, unajua ni mambo ya baharini. Labda unazungumzia mambo ya shambani, unajua, au mlima, unajua tayari ni wapi. Au unazungumzia mambo ya ng'ombe, unajua tayari ni wa sehemu gani. Kwa hivyo inatambulisha jamii mahususi. Pili, umuhimu mwingine wa fasihi au nimekwambia ni majukumu, ni hujenga tabia. Inajenga tabia kupitia tungo kama vile wakati ambapo utasikiza hadithi. Na hadithi hiyo upate kuwa kuna mhusika. Kwa mfano tanzu ya tuseme umesikiza hekaya na si umeona Abunuwasi amedanganya mtu. Amedanganya mtu kuwa sufuria itajifungua sufuria nyingine, si ndio? Na anakubali kudanganya, alafu mwisho analaghaiwa, anaibiwa, si ndio? Kwa hivyo unaambiwa usipende vitu vya bure. Utapata kuwa pale umejengwa tabia yako. Kwa hivyo tufike.